Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka ile chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibara pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, ukiwa unafahamu kwamba ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ikiendelea kuelekea mwishoni ukingoni kabisa kwenye kutafuta bingwa wa msimu huu ni nani, lakini bado kwa upande wa klabu ya Young African wanaendelea na sakata lao na mchezaji wao hapa nazungumzia si mwingine bali ni Faisal Mtoto. Nafahamu kwamba takriban sasa yapata miezi minne kwa moto hujamuona Faisal ndani ya uwanja akicheza katika mechi za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, lakini kimataifa uliweza kumshuhudia akiweza kucheza katika timu ya taifa ya Tanzania. Sasa sakata la Fei Toto kama ulizani basi limezimika hivyo hivyo, basi ujue kwamba sakata bado linaendelea na linaendelea huku likiweza kushika kasi siku hadi siku. Unafahamu baada ya Faisal kuweza kukataliwa na TFF maombi yake ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, ikiwa kwamba anadai kwamba maamuzi ambayo aliweza kuyafanya hayakuwa sahihi. Hivyo Fei Toto alienda akajipanga, na sasa aliweza kuja na mambo ambayo aliweza kuyaomba kwa TFF, ikiwa aliweza kutuma barua ya kuweza kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Young African. Sasa mapema jana usiku kabisa, wakati baada ya Young African kuweza kushinda tu mchezo wake dhidi ya klabu ya Kagera Sugar bao 5-0, alikuja mchambuzi wa soka hapa anazungumzia Kazumari Jemedari huyu, alisema kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF itakutana kesho tarehe 12 ambayo ndio siku ya leo saa 4 asubuhi. Kamati pamoja na mashauri mengine itajadiliwa shauri la Faisal Abdalla Fei Toto aliomba kuvunja mkataba na klabu yake ya Young African. Sasa barua yenyewe tumeweza kuipata hapa ambayo inaelezea namna ambavyo Faisal alivyoweza kuomba kuvunja mkataba na klabu yake ya Young African. Sasa barua hiyo kwa mujibu inavyoweza kusomeka inasema kwamba yahusu maombi ya kuvunja mkataba. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Mimi Faisal Abdalla naomba kuvunja mkataba na klabu ya Yanga. Nimeamua kufikia uamuzi huu kutokana na kushindwa kuelewana kwa muda mrefu na pamoja na kupitia manyanyaso mbalimbali na uongozi wa klabu ya Yanga. Nimeomba ofisi yako kupitia kamati husika kushughulikia jambo hili kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Mimi kama mchezaji, mpira ndio ajira yangu, hivyo basi nahitaji kucheza kwenye timu ambayo inanipa ushirikiano na inanipa thamani na kujali maslahi yangu, na imani ombi langu litashughulikiwa kwa haraka. Sasa hii ni barua ambayo bado hajatambulia kwamba ni rasmi kabisa, imetolewa na Faisal na nini, ama ni barua za mitandaoni tu ambazo zimekuwa zikiendelea kuvuja, lakini hii ndio inaonekana barua ambayo ipo, inasemekana kwamba ndio barua ambayo ipo inatambaa kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nikaona kabisa nikusogezee mdau wa soka uweze kusikia hiki ambacho kinachodaiwa sasa hivi. Sasa Faisal sasa hivi wapo katika majadiliano na maamuzi ni mawili tu, ni ndio ama hapana. Je, Faisal Ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Young African kama mkataba ukigomwa, TFF ikigoma kwamba ombi lake la kuvunja mkataba, basi ataendelea kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Lakini kama endapo leo hii TFF ikiweza kuidhinisha maombi yake na kukubali alichokisema alichokiomba Fei Toto kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba, basi Feisal ataweza kuondoka kwenye timu hiyo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Leo endelea kukaa na sisi kwa taarifa nyingine kemkem zijazo.